Ni kipindi ambacho kenye kuonyesha ama kukujuvya masuala ya historia kwetu pazuri. Lakini leo tumekuja kwenye kanisa la Mkunazini. Nini ambacho tumekuja kukiangazia hapa? Pana historia kadha wa kadha, hususan wakati huo wa utawala wa kikoloni. Nini ambacho kilikuwa kinafanyika hapa na kitu gani ambacho kilikuwa kimejiri katika kanisa hili, kanisa ambalo limejengwa mnamo mwaka 1873 mpaka 80 ndipo ambapo kukamilika kwa jengo la kanisa hili. Kuna mengi ambayo yamejiri humo kanisani. Tutakuwa naye msimulizi wetu Peter Mashauri ambaye yeye atatujuvya nini ambacho kimejiri kwenye kanisa hili kuhusiana na historia mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyiwa wazee wetu wakati huo, enzi za utumwa, utawala wa kisultani. Malik Shahrani nakwambia.
Hii hapa ndio inaitwa madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambayo Wakristo kwenye ibada wanakuwa wanaielekea. Kwa mfano kama vile Waislamu wana kitu wanaita kibla, wanaelekea wote kibla. Kwa hata madhabahu kwenye Wakristo wanaelekea hiyo madhabahu. Kwa ni idea ni kama ile ile kwenye Uislamu. Kwa hapa Wakristo ndo wanaelekea, wakikaa pale wanaelekea huku. Hii ndio madhabahu. Sasa wale wamishonari, kwa sababu wao walikuwa ni wamishonari na walikuja kwa lengo la kueneza dini ya Kikristo, kwa hiyo wakaamua kununua eneo hili baada ya soko la watumwa kufungwa. Baada ya kununua eneo hili na kujenga kanisa, lakini wakaamua madhabahu yao iwe sehemu ambapo ya mti wa mkunazi ulipokuwa. Kwa kwenye hii round hapa chini kuna duara, ndipo palipokuwa na huo mti wa mkunazi. Na nyuma ya hii madhabahu kuna kaburi la Askofu Edward Steere ambaye alikuwa ni askofu wa kwanza wa kanisa hili, lakini ni askofu wa tatu katika ile organization iliyomleta inaitwa UMCA, University Mission to Central Africa. Wa kwanza akiitwa Askofu Charles Frederick Mackenzie, na wakati huo ile UMCA headquarter ilikuwa kule Malawi mwaka 1861. Baadaye alifariki yule Askofu Mackenzie, na alipokufa Askofu Mackenzie akapokea askofu mwingine akiitwa Askofu Edward, alikuwa Askofu George William Tozer. Kwa George William Tozer akaamua kushift ile headquarter kutoka kule Malawi kuhamishia Zanzibar. Na walipofika hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza, ofisi zao au makao yao makuu yalikuwa sehemu moja, sasa hivi ni Shangani, lakini Shangani kuna jengo moja sasa hivi ni hoteli ya Park Hyatt. Zamani ilikuwa ni ofisi ya serikali wakitoa vyeti vya kuzaliwa na vifo, pakiitwa Mambo Msige. Na kwa nini Mambo Msige? Kwa sababu walipofika hapa wale wenyeji walikuwa wanaambiana kwamba Msige mambo ya pale, wale sababu ni Wakristo. Kwa ndio jina hilo Mambo Msige lilipotokea, kwa walifikia pale wale jamaa. Baadaye Askofu Steere akanunua eneo pamoja na wamishonari wengine, ndio wakajenga hili kanisa hapa Mkunazini. Kwa hiyo hii hapa ndio kaburi la Askofu Edward Steere. Kama nilivyosema, amezaliwa London mwaka 1829 na amekufa mwaka 1882, ilikuwa ni August 27. Na huyu askofu aliitwa rafiki wa watumwa pia, kwa sababu wakati wa biashara watumwa alikomboa watumwa, kwa aliitwa rafiki wa watumwa kwa sababu alikomboa watumwa. Lakini ni pia alikuwa ni askofu ambaye alifanya Biblia ya kwanza ya Kiswahili, lakini pia alifanya kamusi ya Kiingereza na Kiswahili. Na hizi ndo kazi zake, na alikufa miaka miwili baada ya kumalizika kujengwa kwa kanisa. Lakini pia tuna hizi kopa kutoka Zambia, na picha ambazo zinaonekana hapo ni mitume au manabii kutoka katika kitabu cha Agano la Kale kwenye Biblia. Kwa kuna manabii kama Adam, kuna Jacob, kuna Abraham, kuna Musa, kuna Harun, kuna Joshua, kuna Mfalme Suleiman, Mfalme Daudi na wengineo. Hawa ni mitume au manabii kutoka katika kitabu cha Agano la Kale kwenye Biblia.
Lakini mara tu baada ya kuweza kujua historia ya hapa na kuweza kuona kaburi la askofu huyo, kuna kengele na mengineyo ambayo yamejiri humu ndani. Sasa ni nafasi ya kwenda kuitazama kengele na kuijua historia ya pale juu,
Pale juu tuna pipe organ, ni kinanda cha upepo, kipo pale tangu mwaka 1880. Kinanda hiki viko unique na viko viwili vya aina hii Afrika. Kingine kama hiki kipo Afrika Kusini kwenye kanisa la St George huko St George Cathedral. Kwa tunalo hili, tuna kinanda hiki na hicho cha aina moja. Kwa
na ni bado kinafanya kazi
bado kinafanya kazi hadi sasa na ni kikongwe tangu mwaka 1880.
na kilishawahi kufanyiwa hata marekebisho.
Kishawahi kufanywa marekebisho madogo lakini sio makubwa, na kuna mradi ambao wanataka kukifanyia hayo marekebisho makubwa. Kuna bwana mmoja anatoka kwenye kampuni ambao walitengeneza hii inaitwa Henry Wills Family and Son. Alikuja hapa akafanya utafiti kuangalia kama kipi kinataka kurekebishwa. Kwa alikuja na option mbili. Option ya kwanza alisema kwamba hiki kinanda kinataka kirudishwe kule kwa Uingereza kwenye kiwanda walicho, kwa sababu wana kiwanda kule, kwa wakipeleke kule wakakirepair, wakifungue chote afu wapeleke kule, then baadaye wakirudishe. Lakini option nyingine ikawa walete jopo la wataalamu kuja kukirekebisha. Hapo kuna option mbili. Kwa bado kanisa linaangalia namna ya ipi option ipi itafaa, kwa sababu yote inahitaji fedha.
Na hichi kinanda, kuna mtaalamu maalum ambaye anakiendesha kinanda ama inakuwaje?
Ya kukipiga kinanda hiki lazima uwe umesoma vizuri mziki, uwe unaofahamu vizuri mziki, kwa sababu namna upigaji wake tofauti na vinanda vingine ambavyo tumezoea. Kwa sababu unapopiga kinanda hiki unatumia mikono, unatumia miguu na unatumia brain, kwamba unasoma note, unaitafsiri, unaipeleka kwenye mikono na miguu alafu uweze kukipiga. Hapa tuna msalaba unaitwa msalaba wa Dr. David Livingstone. Msalaba huu historia yake, mbao zake za mti ambao umejengewa umetokea Zambia kwenye kijiji kimoja kinaitwa Chitambo Village, na unaitwa msalaba wa Dr. Livingstone kwa sababu unahusiana na historia ya Dr. David Livingstone. Dr. David Livingstone alikuja Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza, alikuja Zanzibar mwaka 1853 na alikuja kama mpelelezi, na lengo lake kuja Afrika ni kutafuta asili ya mto Nile wapi umeanza, kwa sababu wakati huu kule Ulaya mataifa mengi yalikuwa yanataka kutawala Misri kwa sababu ya ule mto Nile. Kwa hiyo Dr. Livingstone alikuja kutafuta huo mto Nile wapi umeanza, lakini kwa bahati mbaya alipokuja alipotea na akafika huku maeneo ya Afrika Mashariki, na baada ya kufika huku akakuta biashara ya utumwa ikiendelea wakati huo, lakini kwa kule Marekani, West Africa pamoja na Ulaya hii biashara ya utumwa ilikuwa imeshasimamishwa. Kwa hiyo akakuta biashara ikiendelea, then akaamua kurudi Uingereza kwenda kuripoti kwenye vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge. Kwa hiyo vile vyuo vya Oxford na Cambridge vikaunda hicho chama cha kimishonari kilichoitwa UMCA, University Mission to Central Africa. Kilikuja na wamishonari, na miongoni mwa wale wamishonari ndio niliwashasema hapo awali kwamba ni Charles Mackenzie, Bishop Tozer na huyu Edward Steere. Kwa alikuja baada ya Livingstone kuripoti kule Uingereza. Lakini pia Livingstone alirudi tena kuendeleza kutafuta origin ya mto Nile, kwa sababu mara ya kwanza alipotea, na alipokuja tena alipotea tena kwa mara nyingine. Akaja mpelelezi mwingine akiitwa John Speke. Kwa John Speke alipokuja ndio akagundua mto Nile umeanza Uganda Jinja kwenye ziwa Victoria. Naye ndio alikuwa mzungu wa mwanzo kuona lile ziwa Victoria, na akalipa jina lile ziwa liitwe Victoria. Kabla hapo likiitwa ziwa Nyanza. Kwa akalita Victoria kwa sababu wakati ule Uingereza ilikuwa chini ya Malkia Victoria. Na Livingstone akaona kitu kingine ambacho ni Victoria Falls kule Zimbabwe, na alikufa Zambia chini ya mti. Kwa hiyo pale alipata ugonjwa fulani wa malaria na kuharisha, lakini kwa sababu wakati huo dawa za malaria zilikuwa bado, kwa alijua kwamba anaenda kufa, na kwa sababu hiyo wazungu wengi walikuwa wanakufa na malaria wakati huo, naye alijua kwamba anaenda kufa na hiyo malaria. Kwa kabla hajafa aliacha usia kwa marafiki zake wawili wakiitwa Susi na Chuma kutoka Malawi. Aliwaambia akifa mwili wake uzikwe Afrika kwa sababu alipenda Afrika. Lakini baada ya kufa wale rafiki zake Susi na Chuma wakaamua kutoa moyo wake na kuuzika chini ya mti kisha na kubeba kurudisha Uingereza. Kwa safari ilikuwa kutoka Zambia hadi Bagamoyo, walitembea kwa miguu wakiwa wamebeba huo mwili wa Dr. David Livingstone. Walitembea urefu wa maili 1200 kwa miguu kutoka Bagamoyo kwa jahazi hadi Zanzibar, na mwili wake ulifika sehemu moja siku hizi inaitwa Livingstone Restaurant, ni maeneo ya Shangani. Baada ya pale ukakaa one day, then ukapelekwa huko Uingereza kwa meli. Kwa safari yote ilikuwa ni miezi 11, lakini ule mwili waliutengeneza kwa kutumia dawa za mitishamba na chumvi ili usiharibike. Mwaka 1901 ule mti kule ulikuwa mkubwa wa missionary walikwenda na kukata ule mti na kutengeneza misalaba 12. Kwa miongoni mwa hiyo misalaba tunao huu mmoja hapa katika hili kanisa unaitwa msalaba wa Dr. David Livingstone. Hapa tuna hizi nguzo za marumaru kutoka Italy, zipo 12 zinawakilisha wanafunzi wa Yesu Kristo 12. Lakini nguzo hizi zimekosewa kujengwa na zimejengwa upside down, yani imegeuzwa, hii ndio itakuwa base na ile iwe top, kwa sababu engineer hakuwepo, alikuwa amerudi kule London, na aliporudi akakuta mistake ishafanyika, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni too late kubadilisha, zikaachwa kama zilivyo hadi sasa zimebaki hivi, zipo upside down.
Kwa hiyo zina muda gani sasa?
Ndio nilisema kwamba kanisa lilijengwa mwaka wa 1873 kwa mpaka 80, kwa hapo katikati.
Kwa hiyo tangu miaka hiyo mpaka leo bado ziko hivi hivi
Ya mpaka sasa bado ziko hivi na ziko bado ziko fresh, hakuna athari yoyote.
na hakuna athari yoyote. Na Mtazamaji, bado tuko kwenye Kwetu Pazuri, lakini zaidi ni kwamba katika kanisa hili la Mkunazini nimeweza kupata wageni hawa ambao wameweza kufika hapa. Kidogo kidogo Kiswahili.
Kidogo kidogo Kiswahili.
Kidogo kidogo. Na kitu gani ambacho kimefanya uje humu ndani?
Kidogo Kiswahili.
Kidogo kidogo.
English, okay?
Yes, in English.
Okay. What's the question?
Okay, which things do you come here?
We came here. We know that Zanzibar is very famous as a slave trade hub. Many slaves passed through here on their way to other countries, to the US and other places. And so as we're coming here, we want to learn more about the slave trade and what happened here out of respect for the process and learning more about it.
Where it started. Yeah. From where it started, we were interested in learning more about it.
Yeah, studies.
Mm-hmm.
Okay, and if you get studies, what is going on?
Yeah. What is going on here?
Yeah.
Oh,
What's going on now?
Yeah, what is going on? Yeah, to continue for this history.
it means a lot so that people understand where it came from and where things have led to today. And so we can learn more about that and understand more.
Yeah, if you see that
Organ.
we get all organ, yeah.
Oregon.
What do you feel it?
It's a little sad. It feels very sad.
Yeah, yeah.
Yeah. But it's beautiful, but it's very sad knowing where its history came from. Yeah.
You know this history.
That it came from England, yeah?
Okay.
Mm-hmm.
Yeah, and the church, they built the church to get rid of the slave trading post, right? This is the grounds where they used to trade slaves, and now they built the church to embrace religion and Christ and kindness to each other instead of the slave trade. That was our understanding.
Ni marafiki zetu hawa ambao wameweza kufika katika kanisa hili la hapa Mkunazini, lakini zaidi na zaidi ni katika kusoma historia na mambo mbalimbali ambayo unaweza kuyakuta kwa hapa kwetu Zanzibar. Bado kwetu pazuri, lakini kidogo kidogo Kiswahili. Kidogo kidogo.
Kidogo, kidogo.
What's your name?
Jina langu, Micah.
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 Mika.
Micah.
Yeah.
Okay.
Amber.
Amber.
Amber. Mm-hmm.
Where you come from?
We live in Kenya, but we're from Washington, D.C.
Washington, D.C. Okay, if you go Washington, D.C., you can send my regards from me to them.
To everybody.
Bye-bye.
To everybody.
All right.
Thank you.
Thank you very much.
Bye.
Thank you.
Go ahead.
Okay. Ndivyo ambavyo tunavyoelekea kwenda kuyaona mengineyo ambayo yatakuwa mejiri kwenye Kwetu Pazuri. Tunaelekea kwenye sehemu ya historia. Tunataka tukaone ama tukajue kule ambako walikuwa wakisulubiwa wale watumwa. Ndugu yetu Peter Mashauri atatueleza.
Hiyo hizi ndio handaki ambazo watumwa walipokuwa wakihifadhiwa, na kama nilivyosema soko haikuwa kila siku. Kwa hiyo walikuwa wakikaa hapa wakisubiri siku ya soko, na si watumwa wote ambao wakiletwa humu, ila baadhi ya watumwa ambao walikuwa wana misbehave, kama watumwa ambao hawataki kufuata yale ambao wanaambiwa wafanye, wanakuwa wakaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuadhibu, kuwa discipline, ndio walikuwa wakiletwa hapa kujaribu kuwa destroy their mental thinking, wasifikirie kwamba wanaweza wakawatoroka au wafanye kwamba wao wajione si kitu. Kwa ndio lengo la kuwaweka kwenye terrible condition katika hii chumba. Kwa hiyo
Labda kwa wakati huo unafikiri kwamba watumwa hao walikuwa wanaingizwa kwa kiasi gani huko ndani?
hapa kwenye hii room inasemekana si zaidi ya 75 wanawake na watoto. Kwa inaweza kuwa chini hapo, lakini si zaidi ya 75. Na upande wa pili kule walikuwa si zaidi ya wanaume 50. Hii ni kubwa, ile ni ndogo. Na pia inasemekana room zilikuwa ni zaidi ya hizi, sasa zimebaki lakini zilikuwa zaidi. Kwa hiyo maeneo hapa yote ikisemekana palikuwa pana hizo underground rooms ambao watumwa fanya biashara kwa siri, wakatafuta eneo jingine ambalo linajulikana kama Mangapwani. Kwa wakawa wanafanya kwa siri. Hii biashara ya siri ilikwenda mpaka mwaka 1907 ndio iliisha total.
Na mtazamaji wa Kwetu Pazuri, ndivyo ambavyo tunavyoweza kuhitimisha siku kama leo kwenye masuala mbalimbali ya mambo ya kitalii na kujua historia, ambapo leo tuliweza kujua maeneo ya hapa katika kanisa la Mkunazini. Umeweza kuona soko la watumwa jinsi lilivyokuwa, lakini kanisa tangu lilipojengwa mwaka 1873, lakini utumwa nao mnamo mwezi wa 6 huko mwaka 73 ndiko ambako imeweza kukomeshwa kabisa biashara hii. Niseme tu chenye mwanzo wa kikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa leo ndio mwanzo wa kesho. Ni biashara ya utumwa hiyo ambayo iliweza kufanyika katika maeneo haya. Cha ziada sina. Malik Shahrani, ZCTV.